Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Mtazamaji wa Umela Media, habari yako ni vipi popote pale ambapo upo duniani? Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia, na jukumu letu ni moja, kuhakikisha kwamba unakuwa unazipata ripoti za michezo na burudani saa 24 siku 7 za wiki. Na nikwambie tu kwamba ripoti nilionayo hii leo ni kutoka ndani ya Simba Sports, ambao bwana sakata la wao kuendelea kumfuatilia mchezaji Feisal Salum Feitoto. Bwana, naona Simba wapo serious sana na hii issue. Yaani Simba kwenye issue ya kumchukua Feisal Salum naona kama ilianza utani utani, lakini kwa hivi sasa wameendelea kuongeza userious zaidi. Kabla sijakujuza zaidi, basi mimi nikukumbushe uweze kubonyeza neno subscribe hapo kwako litasomeka subscribe, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele ukiruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo saa 24 siku 7 za wiki. Niite Swax ID, nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji, jamhuri ambayo na wewe pia naamini upo ndani yake, kwa sababu lazima mapambano yaendelee kwenye maisha, au unasemaje? Sasa Simba Sports Club wameendelea kuonesha nia ya kumtaka mchezaji wa Azam Football Club Feitoto Feisal Salum kutokana na kiwango kizuri ambacho amekionesha katika mashindano mbalimbali aliyoshiriki mpaka hivi sasa, kuanzia michuano ya NBC Premier League, hali kadhalika CRDB Sports Federation Cup, Mapinduzi na michuano mingine, hasa kupanda ligi kuu ambako kwa hivi sasa unaona tayari anawania kiatu cha ufungaji bora yeye pamoja na mchezaji wa Young Africans Stephane Aziz Ki. Kiwango cha Feisal Salum Feitoto kimeendelea kuwavutia mabosi wa Simba Sports Club ambao kwa hivi sasa wana haha usiku na mchana kuhakikisha kwamba wanakuwa wanaipata saini yake ili tu aweze kuja kuongeza nguvu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini vile vile nikwambie tu kwamba Feitoto anahitajika ndani ya Simba kutokana na safu yao ya eneo la kiungo kuonekana, kiungo mshambuliaji kuonekana kuwa butu. Unaona bana, ukiangalia Simba Sports pale upande wa Tiba Zokiza bado mambo hajawa vizuri. Kwa wanaona kama Feisal Salum akija pia wanaweza kaongeza chachu katika upatikanaji wa mabao. Na ukumbuka pia anatajwa mchezaji Fiston Kalala Mayele kwamba naye pia anaweza katua ndani ya Simba Sports Club. Hizo ni tetesi tu ambazo zimezidi kushika kasi. Simba pia wanafanya mchakato wa kuweza kumng'oa pale Pyramids. Upande wa Feitoto ni kwamba bado ana mkataba na Azam. Kwa hiyo maana yake kama Simba atahitaji kumchukua, watatakiwa kumnunua. Na thamani yake ndani ya Azam Football Club maana yake waitabidi wakae kwa pamoja waweze kujadili kuiona ni kiasi gani kwa fedha za Kitanzania, na je kama anaweza kumnunua ama vipi. Lakini mwisho wa siku ni kwamba kama Simba wanahitaji kufika mbali zaidi, swala la fedha lazima litumike, na kama pia wanahitaji kuhakikisha kwamba wanapata saini yake, swala la fedha haliwezi kuepukika. Na nikwambie tu kwamba kama Simba watamchukua Feitoto, kuna namna itakuwa wametuma salamu fulani hivi kwa upande wa Young Africans. Unajua bado mashabiki wa Yanga wapo wanampenda Feitoto. Sidhani kama watatamani kumuona ndani ya Simba Sports Club. Yaani kuna vita fulani hapo ambayo itakuwepo, mambo yatakuwa ni moto sana. Lakini mwisho wa siku tuone nini kitatokea. Feitoto atatua ndani ya Simba Sports Club au Azam na wao wataendelea kumshawishi kwa fedha za kutosha na kuendelea kumbakisha kwenye kandarasi ya kwao pale mitaa ya Chamazi kwa ajili ya msimu ujao. Kumbuka pia Azam na wao hivi sasa wanapambana kuhakikisha kwamba wanakuwa wanashiriki michuano ya kimataifa katika msimu unaokuja, hasa michuano ya klabu bingwa na hata kwa sababu kama watakamata nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi mpaka mwisho na kuitupa Simba mbali huko, basi wanaweza kashiriki michuano ya klabu bingwa. Lakini kama atakamata nafasi ya tatu, maana watajikuta hapo kwenye kombe la shirikisho. Mwisho wa siku tuone, muda ndo wakati, muda ndo mwamuzi mzuri. Feitoto atatua ndani ya Simba ama la, tusubiri tuone.